Welcome to our school where peace reigns, au sio bwana? Karibu kwenye shule yetu ambapo amani hutawala. Na kwa mwaka huu 2024 amani itatawala sana ndani ya Skonga. Karibu sana kwenye Skonga. Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Na kama kawaida mimi natembelea shule na leo niko Crown Secondary hii hapa, au sio bwana? Wenyewe wanakuambia the bridge to success. Yaani maana yake ni daraja la mafanikio. Na mimi ndo niko hapa Crown Secondary kuweza kufahamu je, elimu, maarifa, taarifa ambazo leo tutazipata hapa ni kweli zitakuwa daraja ya mafanikio? Wewe utakuwa pia ni shahidi, au sio bwana? Mwaka huu 2024 utakuwa ni mwaka mzuri sana kwa ajili yako wewe kuwa na sisi ndani ya Skonga. Karibu sana, mimi ndo kaka mkuu ninayekukaribisha. Tuweze kuona je, hilo daraja la mafanikio linapatikana kweli ndani ya Crown Secondary? Twenzetu. Yes. Bwana, niaje, uko poa? Hii hapa ndo Q&A, au sio bwana? Question and answers. Hapa ndipo ambapo wewe utajifunza. Na leo ndani ya Crown Secondary nimekuja kufikicha mbongo za majirani zangu niweze kuona je, kuna kukuna kidevu ama kuna kushine. Bwana, kaka mkuu hapa Kevo, twenzetu kwa pamoja, au sio bwana? Tukajifunze, njoo. Haya bwana, tunaendelea. Hii hapa ni Q&A na hii hapa ni Crown Secondary. Mambo vipi?
Poa.
Sima kabisa.
Ndio.
Wakuitwa nani wewe?
Jensen Zakaria.
Yo?
Jensen Zakaria.
Johnson Zakaria.
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Msema 2024 niko tayari.
2020 iko tayari.
Mbona upigi kifua sasa? Sawa basi. Mimi nataka niweze kufahamu, si ndio bwana? Katika hili neno huyu ni msichana, si ndio? Nataka uniambie kitenzi ni kipi hapa?
Msichana huyu. Huyu.
Huyu ni kitenzi.
Na hapana, huyu ni msichana. Ni.
Ni kitenzi cha namna gani hicho?
Ndio. Kishirikishi.
Umetisha vibaya mno. Sema nimetisha.
Nimetisha.
Sema nimeshine.
Nimeshine.
Vizuri kabisa bwana, huyu jamaa yuko vizuri sana. Njoo huku, njoo. Mambo mzima kabisa.
Poa. Nzima.
Wakuitwa nani wewe?
Brighton.
Brighton.
Ndio.
Mwaka 2024 ni mwaka wangu, sema kwa Kiingereza.
2024 is my year. 2024 is my year.
2024 is your year. What are you going to accomplish in 2024?
Yes. Good grades.
Good grades.
Yeah.
Another one.
And
So you're not going to buy a car in 2024?
no.
Really? Why? Somebody said you're very tall to buy a car.
Yes.
Really? But you can drive a car, si ndio?
No.
You can drive a car. Kweli? Sisimka namna hii. Sisimka namna hii. Ngoja kwanza nimuulize mtu ambaye anaweza kudrive a car. Huyu hapa amekwambia you are very tall to drive a car, si ndio? Ni huyu eh? Sogea hapa karibu. Sogea karibu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Mustafa.
Mustafa. Safi kabisa. Yule pale mimi nilikuwa nataka yule pale kaka brother, njoo sogea karibu. Nilikuwa nataka niambie hatua za kuendesha gari, au sio bwana? Yaani ile ukipiga unaingiza gia namba 1, namba 2 unaendesha gari, si ndio? Lakini mimi na wewe nataka uniambie hatua za kupika marage. Unaanzaje kupika marage?
Unawasha jiko. Unachukua maharage, unayachemsha kwanza. Alafu yakishaiva ndo unayaunga. Alafu mnakula.
Mbona nyewe mnacheka huko? Mbona nyewe mnacheka huko? Amepatia? Hatua za kupika marage kapatia? Huyu jamaa bwana hajaweka chumvi, hajaweka mafuta, hajaweka maji, Mimi nataka hatua zote brother. Umesema unaitwa nani?
Mustafa.
Mustafa, hem twende hatua zote. Yaani kama unapika marage, unaanzia wapi?
Nasafisha, naweka jikoni, natia chumvi,
Wewe uweki maji. Nini unatia maji, mafuta wakati unaweka jikoni?
natia vyote.
Maji na mafuta.
Alafu naweka kwenye sufuria. Nachemsha. Yakiiva nayaunga. Na hoho, carrot. Akishaiva napakua na kula.
Wewe unapenda kulia marage na nini?
Mimi hapa chapati.
Na chapati. Basi uko vizuri sana, uko vizuri. Sema mimi ni yule wa chapati na ndondo.
Mimi ni yule wa chapati na ndondo.
Hapo sema nimeshine.
Nimeshine.
Mustafa uko vizuri. Mustafa unaonekana kwenye hapo uko vizuri sana. Nipe tano. Msosi gani mwingine unapenda?
Pizza.
Bwana, Hebu twenzetu na kule kidogo tukafahamu kidogo kuhusiana na wao. Alafu tutarudi baadaye huku. Bwana tuingie darasani kidogo. Njoo tuingie darasani kidogo. Bwana tuingie darasani kidogo. Kuna huyu, kuna huyu. Nianze na nani? Nianze na huyu hapa. Mambo mzima.
Poa, mzima.
Simama basi kidogo. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Flower.
Flower. Kidato cha ngapi wewe?
Kidato cha tatu.
Cha tatu.
Ndio.
Unasoma masomo gani wewe?
Masomo ya sayansi.
Sayansi.
Ndio.
Aya, Isaac Newton ni nani Flower?
Isaac Newton ni mwanasayansi ambaye aligundua forces of gravity.
We.
Ndio.
Isaac Newton sio rais wa Marekani wa 43?
Hapana.
Kweli?
Kweli.
Forces of
Gravity. Gravitational force.
gravitational force.
Ndio.
Unaijua ile nani gravitational force?
Ndio naijua.
Unasemaje?
Law yake hatujafikia kwa level sisi.
Ile law. Lakini uko vizuri.
Ndio.
Gravitational force manake ni kwamba kitu kinatoka chini kinaenda juu, si ndio?
Hapana, ni force ambayo kitu kikirushwa kwenda juu ina ipush iende chini.
Kwa ile force ya kitu kwenda chini ndo gravitation, gravity.
Ndio.
Uko vizuri.
Asante.
Msema simka namna hii. 1 2 3 4. Vizuri sana Flower, nipe 5. Flower yuko vizuri, anasoma masomo ya sayansi, yuko Crown Secondary. Aha. Na kama amenikimbia hivi, njoo, njoo, njoo. Njoo huyu hapa anakimbia, yule pale. Njoo, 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 soge. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Mwite, mwite, njoo hapa, njoo. Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa na marafiki zako hapa, msimame hapa. Marafiki zenu njooni hapa mumsupport rafiki yenu. Njooni hapa, njooni msupport rafiki yenu hapa. Bwana, hii hapa ni Crown Secondary na hii hapa ni Q&A, au sio? Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani wewe?
Catherine.
Catherine, unasoma kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Na wewe unaitwa nani?
Nora.
Nora, kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza, sawa. Na wewe unaitwa nani?
Isabel.
Isabel, kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Sasa hapa huyu hapa akifeli hili swali, si ndio? Nyinyi itabidi mumsaidie. Mko tayari? Safi. Haya, raia ni nani?
Raia. Raia ni mtu anaye, yani raia ni kama mtu ambaye kama mimi hapa ni raia wa Tanzania.
Wewe ni raia wa Tanzania. Safi kabisa. Kwa hiyo tukizungumza raia ni nani, yani definition yake tunasemaje? Mimi najua mimi pia ni Mtanzania, lakini raia
Anayetokea katika nchi fulani.
vizuri kabisa ni mtu anayetokea nchi fulani, sawa. Kuna aina gani za uraia? Mimi nataka mniambie kuna aina gani za uraia?
Kuna ya kwanza ambayo unaweza kuzaliwa kwenye nchi yenyewe. Kuna nyingine ambayo unaweza kuandika kwenye karatasi kama unataka kubadilisha. Kuna Ya, ukajiandikisha.
Ukajiandikisha.
Kuna nyingine ambayo unaweza
Kidogo imekutoka, si ndio? Imekutoka kidogo. Sema imenitoka kidogo.
Imenitoka kidogo.
Sawa. Nyingine aina gani?
Ya English naomba niseme.
Kwa Kiingereza, sawa.
Kuna descent, kuna citizenship by registration, by birth.
Citizen by descent, Sawa. Maana wako vizuri bwana. Je, wewe ni raia wa kuzaliwa au raia wa kuandikishwa? Safi kabisa. Mimi nataka kwa pamoja tuangalie pale tusisimke. 1 2 3 tusimke namna hii. Twende 1 2 3 twende. Vizuri kabisa. Shine basi namna hii. Shine namna hii. Tumesema tumeshine. 1 2 3 twende. Ngoja tumalize hapa kwenye nani bwana, hii hapa ni Q&A na hii hapa ni Crown Secondary. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Zima kabisa.
Zima.
Unaitwa nani?
Oniela.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Safi kabisa. Bwana, unaitwa nani?
Caesar Francis. Caesar Francis.
Unasema? Mtoto wa majizo. Sawa bwana. Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Tatu. Na kidato cha ngapi sasa?
Cha tatu.
Cha tatu. Sawa. Kirefu cha DNA ni nini? Au kama mnaweza kuchukua kalamu hapa tuandike kirefu cha DNA. Nani ana kalamu hapa? Tafutie kalamu. Bwana, nitafutie kalamu hapo haraka haraka. Naomba na karatasi hapo. Chap. DNA. Kirefu chake ni nini? Haya, twenzetu hapa. Aha. Andika hapo.
Uko tayari kumsaidia?
Eh.
Uko tayari kumsaidia? Msaidie hapo rafiki yetu, DNA kirefu chake, au sio bwana? Andikie kirefu cha DNA hapo. Deoxyribo nucleic acid. Bado kidogo? Hapana. Neno langu nalolitafuta bado sio hili hapa, au sio bwana? Ngoja niendelee kulisaka, au sio bwana? DNA. Ngoja nije hapa. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani wewe?
Pablo.
Pablo. Kama yule Pablo Escobar.
Eh.
Kidato cha ngapi wewe?
Cha nne.
Cha 4, sawa. Na unaitwa nani?
Jafar.
Ya kidato cha ngapi?
Cha nne, cha nne.
Safi kabisa. Wadogo zenu pale nimewambia waandike kirefu cha neno DNA, si ndio? Najua mtawaangusha. Andika hapa. Bado kidogo yani hapo. Pablo kidogo aweke sawa. Pablo anaweza kaiweka sawa. Bado si bado kidogo tu yani hapa. Yani hapa hapana. Hili sio jibu lake, au sio bwana? Hili sio jibu lake. Kwa hiyo mimi naondoka bwana na karatasi yangu, au sio bwana? Jibu letu liko hapo, nimeliandika hapo kwenye screen kama unaweza kuliona. Hilo hapo ndo jibu letu. Unaliona eh? Aha. Hilo hapo. Umeona eh? Yes, bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A, question and answers, nikiwa na majirani zangu hapa kina Pablo, au sio bwana? Kwenye Q&A, question and answers, au sio bwana? Umeweza kujifunza mambo mengi kama ambavyo mimi nimeweza kujifunza kutoka kwao, au sio jamani? Mmejifunza, si ndio? Bwana, mpaka wiki ijayo tutakuwa tena kwenye Q&A nyingine tena, wewe uweze kujifunza kama vile ambavyo sisi tumeweza kujifunza. Kwa pamoja mimi nataka tusisimke pale. Mko tayari kusisimka? Namna hiyo, sio? 1 2 3 4 namna hii. Bwana, usiondoke kwenye TV yako, more things are coming. Yes, mambo vipi? Karibu sana kwenye Kimbweta. Of course kwenye Kimbweta tunazungumza yale yanayotuhusu sisi kama wanafunzi, vijana, au sio bwana? Hata yale ambayo yanahusu dunia kwa ujumla. Leo nataka nizungumzie swala zima la shinikizo rika. Tunaweza vipi kuepuka shinikizo rika? Kama huwezi hujaipata bado, hiyo ni peer pressure. Najua mnaisoma darasani au mshawahi kuisikia, lakini sisi tunaita shinikizo rika ama peer pressure. Tunakwenda kwenye fact kujifunza jambo, alafu nikirudi hapa na majirani zangu wa Crown Sekondari tutaidadavua kinaga ubaga mada hii hapo, usiondoke. Yes, tumerudi tena, karibu sana sana. Jamani, mambo vipi? Wazima kabisa? Jamaa zangu bwana leo wamepoa kidogo. Sasa mimi nataka niwachangamshe, au sio bwana? Mko tayari niwachangamshe? Mko tayari? Fanya namna hii, fanya hivi namna hii, fanya hivi namna, afu na miguu yako weka namna hii. Afu tunapiga makofi pap pap, twende pa vizuri, afu tunatingishika kidogo namna hii. Ni kama vile asubuhi, au sio bwana, unapoingia shuleni pale mfanye kizoezi kidogo, si ndio? Safi kabisa. Mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Niko fresh.
Mwaka umeuanzaje?
Kikawaida tu kama kawaida.
2024.
Eh.
Unafikiri nini cha muhimu ambacho utakitimiza mwaka huu?
Nimalize, nifaulu, niende zangu mbali.
Sawa sawa. Najua una marafiki, si ndio?
Eh.
Wengi sana. Ndio tunawaita pia, si ndio?
Ndio.
Wale wa umri sawa, si ndio?
Eh.
Huwaga kuna namna fulani hivi tunapata shinikizo kutoka kwao, peer pressure, si ndio?
Ndio.
Viko vitu vingi sana ambavyo vinasababisha. Lakini mimi nataka kwanza nifahamu, tuwajuze na wale ambao wanatuangalia. Peer pressure maana yake ni nini? Au shinikizo rika maana yake ni nini kwa unavyoelewa?
Peer pressure kwa mimi ninavyoelewa ni kama ni kitendo cha kushawishika na kikundi fulani hivi. Either marafiki zako, Unaoishi nao hapo shuleni, unashawishika kuingia katika kikundi fulani hivi, alafu mnaishi maisha ambayo yanaweza yakawa kushawishi watu kufanya matendo mabaya au mazuri.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo kwa mfano mimi leo nikiamua kugoma kwa mfano kula kande, sitaki kula kande hapa shule, nikawaambia na baadhi ya marafiki zangu kwamba leo tusile kande au tusile ugali, nikawashawishi, hiyo ni peer pressure?
Kwa kweli hiyo ni peer pressure.
Ni peer pressure.
Ndio.
Okay, safi, vizuri kabisa. Daniel, patie Daniel hapa. Mambo vipi Daniel?
Vizuri.
Uko poa kabisa.
Yes.
Mishe zinasemaje?
Ziko kwema.
Mwaka umejiandaje?
Vizuri sana.
Vizuri kabisa.
Kabisa.
Florence hapa amezungumzia kwamba peer pressure maana yake ni kwamba unashawishi, si ndio?
Ndio.
Ushawahi kushawishika wewe? Sema ukweli.
Sana.
Ushawahi kushawishika? Hem, tuambie, tupe mifano, ushawahi kushawishika kufanya nini?
Ndio.
Vitu vibaya, vizuri.
Kuna vizuri ila vingi ni vibaya.
Kama vipi?
Kuna mfano ulisema kugoma chakula, kula shuleni.
Kweli wewe Daniel ushawahi kugoma wewe chakula? Hem, kwa kumwangalia Daniel mnaona kabisa sura ya kugoma hii.
Sasa si ndio ushawishi?
Aha.
Walinishawishi nigome.
Aha.
Kwa nikashawishika bwana.
Ukashawishika naye. Okay, sasa jambo gani lingine?
Kufanya kazi za darasani, unamgomea mwalimu, vitu vya kawaida hivyo kwenye peer pressure.
Kwa kwenye umri wetu wa kawaida, huu umri ambao sisi tunaita umri balehe, ni vitu vya kawaida, si ndio?
Sana.
Okay, vizuri kabisa. Asante sana. Nataka nije kwako Clarissa, mambo vipi?
Poa, mzima tu.
Mzima kabisa. 2024 unaionaje?
Naona kama itakuwa vizuri tu.
Sawa sawa. Unajua kuna mtu akisikiliza saa hizi kwamba shinikizo rika anapata sijui picha gani. Hem, tuwaambie shinikizo rika ni vitu factors gani ambazo unakuta unasema hii ni hawa vijana wameshawishika, hii hapa ni peer pressure, wanaenda kwa mkumbo, yani wanafuata mkumbo fulani. Ni vitu gani ambavyo ukiviona unajua kabisa these are the factors of peer pressure, hizi hapa kwa upande wako.
Kwangu kwanza mi naona kwamba alikuwa na mtoto anakuwa na stress. Yani ana stress ya kufanya hiyo kitu fulani. Na pia naweza kuona kama vile nasemaje ulazimisho. Sema unalazimishwa kufanya hiyo kitu kwa sababu wanafikiri kwamba kama asipofanya rafiki zao
Hautafit in labda au nini, si ndio? Ni kwa mfano kama vitu gani wewe binafsi ushawahi kushawishika kufanya?
Tukisema ukweli sijawahi kushawishika.
Hujawahi kushawishika kabisa. Unakataa.
Nakataa.
Unakataaga. Nzuri kabisa Clarissa. Ephraim, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
2024 umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri.
Umejiandaa kukataa vishawishi?
Naam.
Kwa namna gani?
Kwa kuwa na msimamo wangu mwenyewe.
Mimi nataka uniambie tabia hatarishi ambazo vijana huwaga mnashawishiana kufanya.
Ndio.
Zile tabia hatarishi zile.
Tabia hatarishi ni kwamba vile unavyoshawishika labda marafiki zako ambao umezoea kuwa nao wanakuwa na kushawishi kwamba sijui tunatukana hivi na hivi, tuongee maneno machafu. Kwa hiyo hata na pia kuvuta vitu, sigara nini. Kwa hizo ndo tabia ambazo unaweza kushawishika.
Sawa sawa. Vizuri kabisa. Asante sana Ephraim. Nataka nirudi kwako Florence. Ephraim hapa amezungumzia kwamba tunaweza tukaepuka kwa kuwa na msimamo, si ndio?
Ndio.
Lakini pia Clarissa hapa amesema nakataa, si ndio? All these things, vitu vyote hivi ambavyo vimezungumzwa, maana yake ni kwamba kuna sehemu vimetokea. Yaani wao kuwa na hiyo misimamo kuna sehemu vimetokea.
Ndio.
Unafikiri nani ambaye anatakiwa atufanye sisi kama vijana kuwa na huo misimamo?
Hapo hapo watu wengi kusema ukweli. Mmoja wapo ikiwa ni mwenyewe, wazazi na pia marafiki wema, hata walimu pia.
Ni kwa njia gani unafikiri wazazi wanaweza kutufanya sisi tukawa tuna msimamo tukakataa tabia hatarishi?
Ujue siku zote kishi na wazazi wako, kuna siku wanaweza kukaa na wewe wakuzungumza. Sio wazazi wote wanafanyaga hivyo, lakini inawapaswa pia kufanya hivyo. Wanakupa nini advice. Shuleni ukifika nenda kufanya hiki hiki na hiki, kaa mbali na mambo mabaya, heshimu walimu, heshimu kila mtu. Hivyo.
Sawa sawa. Vizuri kabisa. Daniel, kwa kumalizia, huwa unaongea na nani unapopata changamoto? Unazungumza na nani?
Ndugu zangu,
Ndugu zako kama nani kwa mfano?
kaka yangu, kuna baba yangu pia, ndio watu ambao wanaweza nikaenda nikawatafuta kwa ushauri.
Uko free kabisa kuzungumza nao? Kuna vijana wengine hawako free kabisa kuzungumza na wazazi wao.
Niko free.
Unawaambiaje?
Kama mzazi wako ndiye aliyekuleta duniani, anakujali, anakuwazia mema siku zote. Kwa hamna haja ya kuwaogopa wazazi wenu. Lazima muwe free sababu wao ndio ambao watakusaidia wewe ufikie hatima ya ndoto zako na utimize yale ambayo mapenzi yako na mapenzi yao pia bila kujua.
Safi kabisa. Wewe huwaga unazungumza na nani unapopata changamoto?
Kama nikipata changamoto nazungumza na, kwa kweli namzungumza na bibi yangu. Kwa sababu mimi bibi.
Umesema bibi au baby? Ah, okay, sawa. Sawa sawa,
Kwa sababu huyo ni mtu ambao nipo karibu sana naye, kwa sababu amenilea tangu utotoni. Kwa sababu kuishi na mama na baba itakuwa busy sana.
Mara nyingi huwa nazungumza na wazazi wangu, ikiwemo pia na kakaangu, maana hao ndo wanaotengeneza familia pale nyumbani.
Sawa sawa. We Florence waga unazungumza na nani?
Mimi nazungumza na mwenyewe.
Florence anazungumza na nafsi yake mwenyewe. Of course, katika peer pressure, au sio bwana, ili uepuke ile influence au ushawishi kutoka kwa marafiki pale, lazima ujue ni namna gani ya kuepuka huo ushawishi. Kwa hiyo kikubwa zaidi wewe mwenyewe inaanza na wewe, lakini pia unatakiwa kuzungumza. Kama unaona changamoto, zungumza na rafiki, zungumza na ndugu, zungumza na baba au mama unayekuwa unamwamini, au sio bwana, au mtu yote unayekuwa unamwamini, ili aweze kukusaidia aweze kupishana na hizo changamoto, si ndio? Kama vile ambavyo kina Ephraim wanafanya, kina Clarissa, Florence pamoja na Daniel kutoka Crown Sekondari. Naendelea kukumbusha kusikiliza mchezo wetu wa Ongea Radio Show ambao unaruka kila siku ya Jumamosi pale East Africa Radio, au sio bwana, kuanzia saa 5:30 mpaka saa 6 mchana. Ni Ongea Radio Show, pale utapata madini ya kutosha, au sio bwana? Utakutana na kina Tunu, au sio bwana? Utakutana pale na kina Lea, au sio bwana? Wao watakuhamasisha wewe kama kijana, au sio bwana, na kukupa miundombinu namna gani ya kuzungumza, namna gani ya kuongea, namna gani ya kuwafikia wale ambao unawakubali zaidi, wale ambao unaona hawa nikiwafikia basi nitapata maujanja ya kutosha ili na mimi kama kijana niweze kusimama, au sio jamani? Wote kwa pamoja tuseme ongea.
Ongea.
Vizuri kabisa. Songa kwenye TV yako, more things are coming. Asanteni sana. Shukran sana.
Mtu wangu ni hayati John Pombe Magufuli. Hayati John Pombe Magufuli ameweza kuboresha elimu kwa kuifanya iwe bure, na pia ameweza kuboresha miundombinu ya barabara na viwanda, na pia ameweza kusikiliza vilio ya wanyonge hapa Tanzania. Na huyo ndo mtu wangu hayati John Pombe Magufuli.
Yes, bwana, hao ni Crown Sekondari na vibe la kutosha kama unavyoweza kuona bwana, vibe lao linatosha. Yani hawa jamaa wana vibe la kutosha. Bwana, nisikie vibe lenu tena. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Skonga, au sio bwana? Soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Kama kawaida, kaka mkuu Kevo, au sio bwana? Mimi na mimi umeweza kujifunza vya kutosha, lakini pia vile vile vipaji hivi hapa, au sio bwana? Nitakuachia uendelee kuviona hivi hapa vipaji kutoka Crown Sekondari, lakini naendelea kukumbusha kusikiliza mchezo wetu wa Ongea Radio Show ambao unaruka kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 5:30 mpaka saa 6 kamili Jumamosi mchana, East Africa Radio. Mpaka wiki ijayo tena, kaka mkuu na kuaga. Tukutane hapa hapa EATV, au sio bwana? Bye bye.